Iandikia barua mahakama ya kimataifa ya ICJ kuelezea uamuzi wake wa kutojihusisha na kesi inayoendelea kuhusu mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Somalia. Kupitia wizara ya mashauri ya nchi za kigeni, Kenya imesisitiza kwamba uamuzi wake ni kutokana na kuwepo kwa upendeleo kwenye mahakama hiyo. Kenya inashikilia kwamba uamuzi huo unanuiwa kulinda uhuru wake pamoja na mipaka yake.
Kwenye barua iliyoandikiwa Philippe Gautier ambaye ni msajili kwenye mahakama ya ICJ, Kenya imesema licha ya kufahamu kwamba msimamo wake ni halali, upendeleo kwenye mahakama hiyo unazua tashwishi ikiwa uamuzi wa haki utatolewa na mahakama hiyo. Kenya imesema haipaswi kuelekezwa mahakamani na Somalia kwa sababu ya njama ya nchi hiyo ya kubatilisha mpaka. Kenya pia imesema wale wanaosikiza kesi hiyo hawaaminiki na huenda wakatoa uamuzi usio wa haki, ikisema kuwa jopo hilo linalojumuisha Jaji Abdulqawi Yusuf ambaye ni raia wa Somalia anayehudumu kwenye mahakama hiyo na ambaye wakati mmoja aliwakilisha Somalia katika Umoja wa Mataifa. Kenya iliiambia mahakama hiyo kwamba kuna wahusika kwenye kesi hiyo wanaohatarisha uhusiano katika eneo hilo. Kenya pia inataka swala hilo kushughulikiwa na mpango wa Muungano wa Afrika wa kusuluhisha masuala ya mipaka. Kwenye barua hiyo, Kenya inataka kesi hiyo kuondolewa mahakamani na kusuluhishwa kupitia mazungumzo, huku ikitaka Somalia kurejesha uhusiano wake na Kenya. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.
Yako.
Hakuna kitu nilifanya.
Chau venye tunakuanga tunasikia chakula hapa inanuka sijui nini, wewe ndio unakuanga umepaka.